Hello jamaa. So kwenye maisha ya mwanaume kuna vipindi kuu vinne, ila kipindi cha kwanza na cha pili huwa hakinaga shida, lakini kwenye kipindi hichi cha nne ambayo ni marriage, hiki kipindi ndio wanaume wanapotewa sana sana sana. Mwanaume, tumeongea kwenye kikao chetu kuwa you should not marry girls ama you should not be married to wanawake ambao ni wasichana. Hiyo tumezungumza. Kwa nini tulizungumza kuwa usitafute mwanamke ambaye ni msichana, yani girls? Girls are not matured to be married. Wao hawako matured ili kuolewa. Ndo maana siku hizi unakuta wanazalishwa na kuachwa. Ala, tusifikie kipindi cha wao kuzalishwa na kuachwa, kwa sababu wanaelewa walichokuwa wanakifanya. Mwanaume, usije kwenye maisha yako akafanya kosa ya kutembea na mwanamke ambaye tayari ameshatumia usichana wake kwa wanaume wengi na wengi na wengi. Yani she has got experience more than yours, ana experience kubwa kuliko ya kwako. Yani don't marry this woman, kwa sababu she will be comparing you to others. So the problem of having such kind of women, wanaume, ni kwenda kukutesa wewe. She will be comparing you na wanaume wengine, wale walikuwa wanafanya hivi. She is not teachable. This kind of women are not teachable. Mwanaume wewe utahangaika, utateseka, utapiga kelele, utafanya nini kwa aina ya mwanamke huyu? Hautaweza kutoboa kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ni kama nikupe tu mfano mrahisi, gari iliyoendeshwa na watu zaidi ya 20, kila unapopita wanasema ile gari nilitembea nayo bwana, ile gari iko hivi bwana. Sasa ndio mwanamke ulio naye. Je, mwanaume wewe unatamani kuingia kwenye riski ya aina hiyo, kuwa na mwanamke ambaye everybody had her before you? Uko tayari kuingia kwenye shida kama hiyo? Sasa mwanaume, epuka mwanamke ambaye kwenye maisha yake she's done a lot. Amepanda kila gari, ameingizwa akaachwa, amepigwa matukio. Huyu mwanamke sio kuja kuwa nao kwenye maisha yako. Ninakwambia.